Watani wako Simba wanaenda Zambia kucheza na Power Dynamo. Unamwonaje kwanza? Unamwonaje Simba na Power Dynamo?
Simba yani moja kwa moja kwa sababu kama sikosei wale Power Dynamo walikuja kucheza nao katika sherehe yao Simba Day, niliona uchezaji wao, kuna makosa madogo madogo. Kwa hiyo Power Dynamo kama watatulia na kurekebisha yale makosa ambayo waliyaonyesha hapa siku ya sherehe ya Simba Day, naamini kwamba hii mechi inaenda kuwa ngumu sana kwa watani zetu wa jadi ambao ni Simba. Na wasipojiangalia wanaweza kachezea hata sita. Sio kwa ubaya, lakini na wao Simba wajitahidi kucheza vizuri, wajipange, wajiandae. Lakini mimi naona kabisa Simba anataka kupoteza. Kwanza ni ugenini na pia wao msimu huu hawana kikosi kizuri sana. Kwa hiyo wasipojiandaa vizuri, mimi naona kama anataka kupoteza. Yeah.
Simba wanashinda lakini mashabiki hawana furaha. Ukiangalia hata hizi basi mbili ni kama vile wanahangaika nazo sana kuzijaza. Unadhani shida ni nini?
Shida kwanza ni kutokana na Simba ya msimu huu. Simba ya msimu huu yani imekuwa Simba ni dhaifu, hata kikosi chao chenyewe kwamba inapotokea mechi ya kiushindani mashabiki wana pressure sana. Sometimes unaona hata uwanjani hawaendi. Na hata kama wakishinda kama hivyo unavyosema, na wakishinda furaha inakuwa ndogo, kwa sababu nakuta ule ushindi wameupata ushindi mwembamba au kwa mbinde sana, ni kwa tabu, sio Simba ya msimu miwili nyuma, msimu mitatu nyuma. Kwa hiyo msimu huu Simba tuseme kikosi chao tia maji, tia maji. Umeelewa? Kwa hiyo inapotokea kwenye mechi kama hizi kubwa afu za kimataifa lazima wawe na pressure sana, na sidhani kama kuna shabiki yoyote anaweza kumwambia bwana wanaenda Zambia, tunaenda Zambia, changia hata shilingi 50,000 tuende kama atakubali.
Umetoa lakini.
Hakuna ataka, yaani hakuna hata kama batoa 20,000. Hapana, mimi nitaangalia kwenye TV kwa sababu pressure na mchezo wa mpira kama unavyojua una matokeo ya kuumiza sana. Kwa hiyo eneo wanajua kabisa yeye wanaenda kupoteza. Kwa hiyo hata wakipata sare kwao watashukuru sana, kuanzia mashabiki wao, tuseme timu nzima kwa ujumla wakipata hata sare. Na mimi binafsi naona kama ndio malengo yao hasa, wanapoenda kule wakapate hata sare tu, inawatosha, lakini ushindi hapana. Kwa hiyo hizo basi mbili kujaza ndio uwezo wao umeishi hapo. Na kitu kingine hakuna shabiki atakayekubali aende kule Rwanda hata kama nauli shilingi 20,000 kwenda na kurudi, hamna atakayekubali.
Ila wamesajili mastaa kibao pake na Miquissone, Ngoma.
Hawa wawili basi, unaona hata mwenyewe mwandishi umeisha hapo, Miquissone Ngoma kidogo.
Inaonana.
Onana hapana, hamna kitu. Labda mi safari yule beki wao Che Malone sijui yule pale kidogo naona atawapeleka nchi ya ahadi, lakini tofauti na hapo sione mchezaji.
Che Malone.
Labda Miquissone tumpe muda, kwa sababu Miquissone alifanya maajabu makubwa katika nchi wakati anachezea Simba mara ya kwanza akaondoka, kwa aliporudi bado hajaonyesha kile kiwango chake ambacho aliondoka nacho. Kwa hiyo labda akimpa muda kidogo, akipunguza ule ubonge kidogo atatulia, lakini wachezaji wengine sio nani hapa bado.
Ukiangalia Power Dynamo ambayo wanaenda kucheza nayo Simba, ile ya Simba Day ile, ukiangalia kikosi chako ungepewa wewe yule, matokeo yangekuwaje?
Matokeo mimi naona kama 3-0. Yaani Power Dynamo wanashinda 3 kwa mtungi. Yeah.
Kabisa.
Kabisa wanashinda 3-0. Kwanza ile siku kwanza Simba ya Simba Day walicheza kwa kutumia nguvu ya soda. Nguvu ya soda, unajua soda inapoifungua pap huwa inatoa gesi pa. Umeelewa? Kwa hiyo na kitu kingine, Simba walicheza kwa morali kwa sababu ilikuwa ni siku yao. Na sikufichi Power Dynamo siku ile ingekuwa ndo tumecheza nayo sisi Yanga wazee wa hamsa wao wangekula hata hamsa na zaidi. Lakini hapa tu hapo nyumbani afu siku ya sherehe yao, lakini mwisho wa siku walionyesha udhaifu fulani. Sasa leo wapo ugenini na wao jamaa wanataka kusonga mbele zaidi. Unafikiri inakuwaje hapo? Balaa.
Kwa Power Dynamo tuseme kwamba kibonde tu.
Power Dynamo kwetu sisi Yanga tunaona kibonde, lakini kwa Simba wanaona bonge la mlima. Yeah.
Kwa hiyo kama ingetokea sasa mbadilishane, yani Al Merrikh alicheza na Simba, vipi hapo?
Simba kwanza aweza akakubali, jambo la kwanza. Sisi tutakubali, lakini Simba hawezi akakubali eti wacheze na Al Merrikh hata kidogo. Yaani kwanza hawezi kukubali, lazima wanaogopa sana, lakini sisi Yanga bwana tuletee mtu yoyote.
Wanaogopa.
Na kuthibitisha hili, sisi tunaona mechi yetu lazima tutashinda. Simba kushinda kwao itakuwa mbinde, wanaweza kupata hata sare. Mwisho wa siku wao ndo watageuza maneno, watasema sisi tumepewa kibonde. Lakini wao watajiona ndo wamepewa timu bora, lakini sio timu bora wao, ni wao Simba kutokuwa vizuri msimu huu, sisi Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote Simba aweza akakubali acheze na Al Merrikh, sisi tucheze na wale pale Dynamo hata siku moja.
Simba wamekuwa wakiishia robo robo kwenye klabu bingwa. Safari hii na kikosi chao ambacho unakiona watatoboa hadi nusu au fainali?
Yaani mimi sisemi kwa ubaya. Unajua inapokuja swala la kitaifa huwa mimi naombea sana katika timu zinazoshiriki katika nchi tufanye mazuri sana, tufike mbele zaidi. Lakini Simba hii kila nikiitabiria, ukisema kama onyesha utabiri, yani naiona kabisa Simba inaenda kupoteza mapema kabisa. Kwa hiyo hatua hii ya makundi Simba anaenda kupoteza. Siongee kwa ubaya. Lakini ukiangalia kikosi chao kabisa kinakatisha tamaa na kinavunja moyo. Yeah. Lakini yani, hata swala hata mwandishi, hebu ukilinganisha Simba na Yanga msimu huu ipi ipo on fire, utaona kabisa kwamba Yanga tuna kila sababu ya kuvuka kila hatua na tukafanya vizuri zaidi, sio kimataifa tu, hata ligi ya nyumbani. Lakini Simba hapa tu Mtibwa umewasumbua. Wamecheza na Dodoma Jiji, sijui wamewasumbua. Ushindi wanaopata ule mwembamba kwa mbinde itakuwaje katika swala makundi? Yaani hapo ukiacha kiushabiki unaona kabisa kwamba Simba kikosi chake bado kina struggle, lakini Yanga popote tuna kiwasha. Kwa hiyo Simba naona kabisa na watabiria kabisa safari hii wanaenda kupoteza, tuzani hata hiyo robo sidhani kama watatoboa. Yeah.
Ukiangalia pia wanaenda kucheza na Al Ahly kwenye Super League ambayo hata nyinyi mlikuwa mnalilia kwamba na nyinyi mnataka kweli kucheza Super League. Vipi tena huko? Atamtoboa Al Ahly?
Aisee. Yaani hata kama ukisikia mpira unadunda, mpira dakika 90 sio kwa Al Ahly. Na mimi siku watakayokuja kucheza hapa nyumbani Al Ahly ataenda kuangalia.
Utakuwa upande gani sasa?
Mimi nitakuwa upande wa Arabu. Hata ukiangalia ndevu zangu unaona kabisa kwamba mimi ni hata ukiangalia ndevu zangu kabisa unaona kabisa mimi ni Sheikh, Maalim, Ustaz, Mufti.
Kwa hiyo Mwarabu wewe.
Kwa nitaungana nao Waarabu kuhakikisha wanapata ushindi ule uliotukuka. Na siongei kwa unafiki, utaona hiyo siku mwenyewe moto utakavyowaka, Simba watapoteza nje ndani mbele ya Al Ahly. Yeah.
Kwa hiyo hawatoboi kabisa, ila wanasema kwamba washakumfunga.
Yaani hawatoboi. Yaani ukiacha historia huko nyuma, sio alimfunga, sio alitoa sare kimela kimerudi. Kwa wale mabwana naamini nyumbani watapigwa 5, ukienda kule watapigwa 10, biashara imeishia hapo. Sasa huko yani huko ndo yani huko wakae kimya kabisa huko kwenye Super League. Huko wakae kimya kabisa. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga wenzio, lakini pia wale ambao wana wasiwasi labda kwamba huku klabu bingwa safari hii hamtofika mbali. Ukiangalia pia kwamba ukifungwa kule ndo shughuli yako imeisha, hamna tena shirikisho.
Kwa mashabiki na wanachama wa Yanga African Sport Club wale ambao wamejitokeza, kama mimi bado nafasi ipo ya kusafiri na timu yetu, tusikize maneno ya wapinzani, sijui michongo si nini. Tuonyeshe kweli, twende tukaisupport timu yetu Rwanda, kama tunaenda Kigoma tu au kama tunaenda Bukoba ni jirani sana. Kwa hiyo twende tukaisupport timu yetu, tuache bla bla za mitandaoni. Yeah.
Poa.
Asante.